Bwana asante, maana wewe sasa unashuka.
Father, thank you because right now you're coming down.
Na unaposhuka Bwana unakutana na watu ambao umewaleta kwa kujua wao kutokujua, lakini umewaleta kwa sababu umesema wana vilio na wana mizigo mizito ndani yao.
By you coming down, it's because you brought people. Maybe they don't know that you brought them, but you brought them because you know that they are crying and they are suffering inside.
Bwana anaambia wewe uliokataliwa usilie tena.
God says to you that you're being rejected, do not cry again.
Anajua umekataliwa,
He knows that you've been rejected.
lakini yeye amekujilia.
But he have come for you.
Yeye ni mfariji wa kweli.
He is a true comforter.
Yeye ni mshauri wa kweli.
He's a true counselor.
Mimi ni Mungu mwenye nguvu.
He's a mighty God.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Bwana ananiambia nimekuleta mimi Mungu.
God says he has brought you, God.
Hata kama hujajua nimekuleta, mimi nakutangazia ndio niliyekuleta.
Even if you don't know that it's him, me that brought you, I'm telling you it's me that brought you here.
Wamekuita mwenye kutupwa,
They called you an abandon.
hauna thamani, lakini kwangu una thamani.
You're not value. But to me, your value.
Mimi ndiye niliyekuumba.
It's me that created you.
Mimi ndiye niliyokuweka kwa majira haya.
It's me that allowed you to live in this season.
Leo nitakutana na wewe.
Today, I'm going to see you.
Wewe unayeteswa na mizigo mizito,
To you that you're suffering with the heavy burdens,
unakutana na vitu vizito
you're meeting with the heavy things,
na umelia sana muda mrefu,
and you've been crying most of the time.
leo utatoka ukiwa na furaha,
Today, you're going to go out of here joyful.
maana leo nimeitengeneza ni siku yako, asema Bwana.
Because God have created this day to be yours, says the Lord.
Baba asante.
Father, thank you.
Ondolea watoto wako mizigo mizito ambao Bwana umekuja nayo.
Take out the heavy burdens that your children came with.
Wewe uliye na taabu na vilio vya ajabu,
To you that are suffering and have tears,
umeanza kukata tamaa.
you're starting to give up.
Ninaona nguvu napoongea, nguvu ya Mungu inashuka juu ya watu hawa.
I see the power as I speak, the power is coming over these people.
Nguvu ya Mungu inashuka, anafanya vita, anaondoa yale mazito sasa hivi.
The power of God is here and is taking out the heavy burdens to you.
Kwa jina la Yesu Kristo, ninakufungua katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name, I open you in Jesus' name.
Nakufungua na mambo mazito,
I set you free from the heavy burdens.
mambo mazito uliyokutana nayo
Heavy burdens that you are counted,
yaliyodumu ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai,
that stays in you. In Jesus Christ, the living God,
Bwana anakufungua na yote hayo.
God is setting you free from all of it.
Jesus.
Yes.
Mateso ya huo mkono unafunguliwa.
The persecution of that hand is being set free.
Mateso uliyodumu nayo kwenye mkono karibu na kifua yanafunguliwa.
The pain that you have in the hand and the chest, you're being set free.
Mateso kichwa chako kinauma hata huwezi kuelezea, yanafunguka sasa.
The suffering of your head, the pain you have, you can't even tell. It's been set free in this moment.
Mungu anaondoa mguso wa kichawi uliokaa kwenye anga lako katika jina la Yesu.
God is taking out the witchcraft touch that it was in your atmosphere, is that were put by the enemy in Jesus' name.
Walikutegeshea vitu vibaya
They trapped you with bad things in your heaven space.
kwenye anga lako. Mungu anapigana hiyo vita.
God is fighting that battle.
Ninaona ule utando uliowekwa kwenye anga lako unakatwa.
I see that line is on your heaven space is being cut pieces.
Kuna wanawake wachache ambao wamefungwa kwa nguvu za kiganga kwa sababu ya wivu ya uzuri uliokuwa nao.
There is women that were binded by the witchcraft power because they are beautiful.
Walijua wanapendeza kibinadamu, wakaenda kwa mganga wasema anajifanya anapendeza, ataolewa kabla ya sisi. Hata kama akiolewa tunamfunga asiwe na uzao.
Wakaenda kumfunga. Bwana anaambia natuma malaika wangu kupigana vita kwa yule mganga, hata kama yule mganga hayupo sasa hivi, lakini ile roho iko mahali pale, anatuma malaika kupigana na hiyo roho.
God said, because the enemy saw you're beautiful and they say she's going to get married before us, and if she's going to get married, we're going to bind her. She don't have children or peace. But today God is sending angels to the witch doctor that all people went. Even if the witch doctor is no longer there, but the spirit is there, God is sending the power to break it apart in Jesus' name.
Na ikemea hiyo roho iliyofunga uzao wako.
I rebuke the spirit that binds your stomach.
Na ikemea hiyo roho iliyofunga uzao wako kwa jina la Yesu.
Womb in Jesus' name. In Jesus' name.
Nafungua kizazi chako.
I set free your womb.
Nafungua mishipa ya kizazi chako.
I open the muscles of your womb.
Nafungua mirija ya kizazi chako.
I open the muscles of your womb.
Natamka uzima kwenye kizazi chako
I speak life in your generation.
kwa nguvu ya jina la Yesu.
In the power of Jesus Christ.
Naamuru kutoka sasa mateso yote yaliyonenewa kwenye tumbo
I command from this moment persecution that was spoken over your stomach to be uprooted this moment.
yang'oke sasa. Ng'oka nguvu ya giza,
Be uprooted, the witchcraft power.
achilia tumbo hili.
Release this stomach.
Natamka damu ya thamani ya Yesu Kristo itakase tumbo lako.
I speak the value blood of Jesus to set free your stomach.
Jesus.
Yes.
Waliovuruga boma lako.
The one destroyed your home.
Jesus.
Yes.
Nisikilize.
Listen.
Kuna watu waliotegewa mitego ya mateso,
There's some people that are trapped by persecutions.
wakanenewa maneno magumu
And they were spoken bad words
ili wasifanikiwe kwa kitu chochote
for them to do not be prosper for anything in their lives.
kwenye maisha yao. Nisikilize.
Listen.
Wengine wamefungiwa hayo mateso kwenye visigino vyao.
Some of them, the persecution are under their feet.
Umefungiwa yale mateso na yaona kwenye visigino.
Those persecution are tied under their feet.
Na wengine wamefungiwa kwenye magoti yao.
And some of them in their knees.
Na kufungua na hayo mateso kwenye miguu yako.
I set you free from that persecution on your legs.
Na kufungua miguu yako.
I set free your legs.
Na kufungua visigino vyako.
I deliver your foot.
Na kufungua magoti yako.
I deliver your knees.
Hayo mabaya yaondoke kutoka sasa.
The bad thing should disappear from this moment.
Yaliyokufanya uwe mlemavu na kufungua kwa jina la Yesu.
That caused you to be disabled. I set you free.
Miguu yako inafunguliwa.
Your legs have been set free.
Kuna wanawake wachache ambao wamefungwa kwa nguvu za kiganga kwa sababu ya wivu ya uzuri uliokuwa nao.
There is women that were binded by the witchcraft power because they are beautiful.
Walijua wanapendeza kibinadamu, wakaenda kwa mganga wasema anajifanya anapendeza, ataolewa kabla ya sisi, hata kama akiolewa tunamfunga asiwe na uzao. Wakaenda kumfunga. Bwana anaambia natuma malaika wangu kupigana vita kwa yule mganga, hata kama yule mganga hayupo sasa hivi, lakini ile roho iko mahali pale, anatuma malaika kupigana na hiyo roho.
God said, because the enemy saw you're beautiful and they say she's going to get married before us, and if she's going to get married, we're going to bind her. She don't have children or peace. But today God is sending angels to the witch doctor that all people went. Even if the witch doctor is no longer there, but the spirit is there, God is sending the power to break it apart in Jesus' name.
Na ikemea hiyo roho iliyofunga uzao wako.
I rebuke the spirit that binds your stomach.
Na ikemea hiyo roho iliyofunga uzao wako
I rebuke that power that is binding your womb in Jesus' name.
kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Nafungua kizazi chako.
I set free your womb.
Nafungua mishipa ya kizazi chako.
I open the muscles of your womb.
Nafungua mirija ya kizazi chako.
I open the muscles of your womb.
Natamka uzima kwenye kizazi chako
I speak life in your generation.
kwa nguvu ya jina la Yesu.
In the power of Jesus Christ.
Naamuru kutoka sasa mateso yote yaliyonenewa kwenye tumbo
I command from this moment persecution that was spoken over your stomach to be uprooted this moment.
yang'oke sasa. Ng'oka nguvu ya giza,
Be uprooted, the witchcraft power.
achilia tumbo hili.
Release this stomach.
Natamka Ya thamani ya Yesu Kristo itakase tumbo lako.
I speak the value blood of Jesus to set free your stomach.
Jesus.
Yes.
Waliovuruga boma lako.
The one destroyed your home.
Jesus.
Yesu.
Nisikilize.
Listen.
Kuna watu waliotegewa mitego ya mateso,
There's some people that are trapped by persecutions.
wakanenewa maneno magumu
And they were spoken bad words
ili wasifanikiwe kwa kitu chochote
for them to do not be prosper for anything in their lives.
kwenye maisha yao. Nisikilize.
Listen.
Wengine wamefungiwa hayo mateso kwenye visigino vyao.
Some of them, the persecution are under their feet.
Umefungiwa yale mateso na yaona kwenye visigino.
Those persecution are tied under their feet.
Na wengine wamefungiwa kwenye magoti yao.
And some of them in their knees.
Na kufungua na hayo mateso kwenye miguu yako.
I set you free from that persecution on your legs.
Na kufungua miguu yako.
I set free your legs.
Na kufungua visigino vyako.
I deliver your foot.
Na kufungua magoti yako.
I deliver your knees.
Hayo mabaya yaondoke kutoka sasa.
The bad thing should disappear from this moment.
Yaliyokufanya uwe mlemavu na kufungua kwa jina la Yesu.
That caused you to be disabled. I set you free.
Miguu yako inafunguliwa.
Your legs have been set free.
Maana wamekufunga usipate kitu chochote.
Because they banded you for you to not have anything.
Kumbuka ishara hiyo miguu ni ishara ya kufungwa kwenye ulimwengu wa roho. Ndio naiona miguu yako imefungwa. Unaona wakati mwingine miguu yako unashindwa kutembea hasa kwenye visigino. Naona umefungwa kwenye kisigino, umefungwa kwenye magoti. Bwana anaambia na wafungua sasa.
God says is delivering everybody because the sign of your legs is a sign that they binded you spiritually for you to do not have anything. But God is setting you free right now.
Bwana anakufungua na unakwenda kuwa heri.
The Lord is delivering you and you're going to be blessed.
Unafunguliwa miguu yako kwa jina la Yesu.
Your legs have been set free in Jesus' name.
Kama umeketi, shikilia hiyo miguu yako, shikilia hiyo magoti yako.
If you're sitting, just touch your legs, touch your knees.
Inakuja mpaka kwenye kiuno.
Because the pain is all over to your waist.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
In Jesus Christ, the living God.
Achilia na hicho kiuno cha mtu huyu.
Set free even the waist of that person.
Pepo la udhaifu lilokamata kiuno,
The demons of weakening that you hold the waist of this person,
toweka, achilia watu hawa
disappear and leave these people.
kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliye hai.
By the command of this authority of Jesus Christ that is a living God.
Yes. Yes.
Deal.
Toa huyo mtu huko, mlete huko mashemasi, mnalundikana na mtu mmoja hapo.
Bring that person forward, please.
Asibugudhi watu wengine. Kwa nguvu ya jina la Yesu.
By the power of Jesus Christ,
Ulemavu wa kila aina kwenye viungo vyako unafunguliwa.
disability in your body parts being delivered.
Bwana ameniambia leo ni siku yako. Ulemavu wa kila namna kwenye viungo vyako unafunguliwa.
God says today is your day. Any disability of your body, you're being set free from it.
Endelea kumwambia Bwana asante, maana unafunguliwa wewe.
Keep on telling Jesus thank you because you're being delivered.
Leo ni siku yako.
Today is your day.
Hayo yaliyokufunga leo hutaona tena.
The things that have been bounding you for a long time, today you won't see them again.
Yanaondolewa.
They've been taken out.
Unapiganiwa.
You're being fighted for.
Unapiganiwa wewe.
God is fighting for you.
Unapiganiwa wewe.
God is fighting for you.
Unafunguliwa sasa.
You have been delivered right now.
Kwa jina la Yesu.
In Jesus' name.
Mwili unatiwa nguvu.
Your body is being strengthened.
Hizo figo zinatiwa nguvu.
Your kidney are being strengthened.
Hayo mapafu yanaachiliwa.
Your ribs are being delivered.
Ile sumu iliyoko kwenye mapafu inaondoka
The poison that is in your ribs is leaving you.
katika jina la Yesu.
In Jesus' name.
Na mkono wako unafunguka.
And your hand is free.
Asante Baba.
Thank you, Father.
Jesus.
Yes.
Hizo hatua zako zinaachiliwa,
Your footsteps have been delivered
maana wamekamata hatua zako.
because they captured your footsteps.
Jinsi unavyoishi sivyo Mungu alivyotaka uishi.
The way you're living is not how God wished you to live.
Unaachiliwa, unaachiliwa.
You're being delivered. You're being delivered.
Kuna mtu anaona mapaja yake yanawasha.
There's somebody sees laps are itching.
Yanapowasha, kama ni mwanamke, unakwenda kukumbatia maisha yako na uzao wako.
If it's a woman that you feel your laps are itching, you're going to hold children.
Unakwenda kukumbatia tena watoto wako.
You're going to hug again your children.
Hatua zako zinafunguliwa
Your footsteps have been delivered.
katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name.
Hazitashikwa tena.
It won't be holded ever again.
Na haribu hiyo nguvu mbaya
I destroy the evil power in your foot,
kwenye visigino vyako katika jina la Yesu, iliyotegewa mitego mibaya,
In Jesus' name. That you were trapped by bad things.
walionena maneno magumu kwenye miguu yako
That is, I spoke bad things toward your legs.
ili usifanikiwe kwa kitu chochote,
For you to not be prospered for anything.
na kufungua kwa jina la Yesu.
I set you free in Jesus' name.
Na unakwenda kufunguliwa, na unakwenda kuwa huru, na magoti yako yanafunguliwa
And you're going to be delivered. And you're going to be free. And then your knees have been set free.
katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu.
In Jesus Christ's name. In Jesus' name.
Na kila ulichoshindana nacho muda mrefu,
And everything that you've been counting for a long time.
kila ulichoshindana nacho kwa miaka mingi, kwa muda mrefu, unaachiliwa,
For everything that you've been fighting for for a long time, you've been delivered from it.
unaachiliwa.
You've been delivered.
Baba, asante katika jina la Yesu,
Father, thank you. In Jesus' name.
amen.